Hawa ni wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga katika kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, ambapo Yanga hufanya matukio mbalimbali ya kuigusa jamii. Wao wameona ipo haja kwao kuja hapa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuwapatia msaada watoto wanaopatiwa huduma za kiafya. Lakini vile vile wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga waliongozana hadi kwenye kaburi la muasisi wa Zanzibar aliyekuwa na mchango mkubwa wa uanzishwaji wa klabu hiyo, marehemu Abedi Amani Karume, na kumwombea dua. Msafara huo uliongozwa na mzee wa Yanga hapa visiwani Zanzibar, Abubakar Haji Bobea, ambapo amesema msaada huo unalenga kuwasaidia watoto hao ikiwa ni kurejesha fadhila kwa jamii.
Tumeanza leo kwa kwenda kwenye kaburi la mzee Karume. Pale tumefanya dua kumwombea mzee wetu, kwa sababu kama si yeye nafikiri Yanga isingekuwepo. Kwa hivyo tumekwenda tumemwombea dua, lakini pia tumechukua mambo ambayo yeye alikuwa anayafanya kwenye Yanga, kwenye nchi hii. Yeye alikuwa ni mkarimu mno. Kwa hivyo sasa si tukaona faida ya sherehe za ngoma na kila kitu, hapana. Tubadilike. Dunia inapobadilika na nyie mnatakiwa mbadilike. Yanga tumebadilika sasa hivi, tunakwenda zaidi kwenye wananchi kama lilivyo jina letu, wananchi wale wenye uhitaji tuweze kuwasaidia na kurudisha fadhila kwa wananchi. Kwa hivyo leo tumekuja hapa na si mara ya kwanza. Mwaka jana nafikiri mlituona, tulikuwa hospitali ya Mwembeladu, tulitoa magodoro. Kwa sababu jambo hili kwa safari hii limekuja hafla mno na tulikuwa na mambo mengi, tumeona tuanze kwa hichi kidogo, lakini tuko kwenye mipango ya kuulizana na manesi nini mahitaji makubwa, basi tutakuwa tayari wanayanga kusaidia, kwa sababu tunasaidia jamii, jamii yenyewe ndio sisi. Kwa hivyo sisi wananchi tunakwenda kwenye kilele cha siku ya mwananchi, siku ya Jumamosi. Kwa hivyo tukaona tuanze na mambo haya. Utaona ukitizama katika vipindi sasa hivi vya michezo na sehemu mbalimbali, kila unapotizama Yanga Tabora, sijui Yanga Mwanza, sijui wapi, tunatoa damu, tunafanya haya. Ndiyo malengo ya Yanga, kurudisha fadhila kwa wananchi.
Mwenyekiti wa Yanga Wasa hapa visiwani Zanzibar, Hamisi Abasi Haji, amesema wameona si jambo jema kwao kusherehekea kilele hicho kwa ngoma, ili hali kuna watu wana mahitaji mbalimbali.
Baada ya kupiga magoma, ghasia na nini, tukaona hapana, sasa kuna watu wanauhitaji, nao wanahitaji furaha na faraja kama tulivyopata sisi katika timu yetu. Basi kile kidogo tulichonacho tuwaone hao watu wenye uhitaji, watoto wetu ambao wapo katika wodi hizi za wagonjwa wamelazwa, wana uhitaji mkubwa kwa kweli, lakini sisi kile tulichojaliwa kwa leo kidogo tumewaletea na chengine kiko njiani. Hii ni kuwafanya wafarijike zaidi na wajione na wao ni sehemu ya jamii, kwa sababu isiwe sie tu huku tunapiga kelele huku watu wako vitandani wanaumwa, hawana mahitaji, wana nini, baadaye tunaenda kupiga magoma. Hii sasa hivi kwa Yanga haitakiwi. Kwa Yanga sasa hivi kile tulichonacho tunakishusha kwa wale wenye uhitaji, ikiwa chochote kidogo kunawapelekea ili na wao wapate kufarijika na sisi mambo yetu yaende vizuri zaidi.
Wauguzi wa hospitali ya Mnazi Mmoja wamewashukuru wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga kwa hatua hiyo waliofikiria.
Tumejisikia vizuri na kilichokuja kwetu sisi tumekiridhia, na tutawapa shukurani zetu. Tunaendelea kuwashukuru na tunawakaribisha tena kwa zawadi nyingine yoyote katika sehemu yoyote, mko huru, na tunatakiwa kwamba nyinyi tukutizameni tena na sisi mtutizame tena kwa muda wengine. Mimi niseme kwamba wasivunjike moyo, wasishushe nguvu kazi, waongeze bidii na nguvu, watashinda inshallah.
Kwa hichi ambacho tawi la Yanga hapa Zanzibar limekifanya, kwa kweli tunalipokea kwa furaha, lakini pia sio kwenu nyie tu ndio iwe basi, bali kwa watu wengine pia wawiwe kuleta misaada mbalimbali, kwa sababu hapa hospitalini watu wengi wana uhitaji sana. Kwa hiyo sisi tunafurahi na tunatoa pongezi sana kwa tawi la Yanga hapa Zanzibar kuleta huu msaada mdogo, na sio mdogo bali kwa kiasi chake utasaidia watu wengi sana.
wenye mahitaji hapa Mnazi Mmoja. Asante. Kwanza tuwapongeze kwa hatua ambayo Yanga wamefikia mwaka huu. Ni hatua kubwa sana, na hii inatia pia motisha kwa vilabu vingine hapa Tanzania, wawe kama mfano wa Yanga walioonyesha huu. Nadhani ni mfano mzuri na timu zingine pia zinatakiwa kuiga kitu hichi.
Kutoka hapa hospitali ya Mnazi Mmoja, mimi ni Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.